Wetu ni mwenye nguvu na tena ni Baba wa milele. Na siku zote kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele, basi yatubidi sote sisi kumkimbilia yeye, kumwabudu yeye na kumwinua siku zote. Ametusaidia, ametutoa usiku na ametulete mchana, na tunaona kumekucha, ni kumepambazuka majira haya asubuhi, jua linapochomoza mchana, tunaamini utakuwa baraka tena wa kuinuliwa. Karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini majira haya asubuhi. Mathew Ndeva ndilo jina langu, ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Asante na karibu. Katika nukuu, mtu aliye na busara siku zote Bwana humsaidia katika ukimya wake. Mtu aliye na busara siku zote Bwana Mungu humsaidia katika ukimya wake. Kila wakati tunatiana moyo na kila wakati tunaambiana. Nasema hivi, kunyamaza siyo uoga, kuwa kimya sio kushindwa, kunyamaza sio kulemewa, kunyamaza sio kufika mwisho. Ni maandalizi kwa sababu ya kuanza upya. Na katika kunyamaza kwako kunaweza kusaidia aliyekukosea kufika mwisho na kudhani ya kwamba ungemjibu kwa makali na machungu, lakini kwa sababu ya kunyamaza kwako kunamtia hofu na shaka kila wakati. Katika nukuu, usihofu lolote wala usifadhaike na lolote. Kuwa kimya tu ukitafakari makubwa ambayo Bwana atakupa kwa ajili ya siku inayokuja kwa ajili yako. Yupo Mungu. Neno lake Mungu linasema wazi pasipo uoga ya kwamba ni vyema kuanguka katika Mungu ambaye si moto ulao, kwa sababu utakapoangukia Mungu kwa mkono wa moto ulao, kulingana na Waebrania 10:31, ni jambo la kutisha kuanguka kwake Mungu kwa sababu ni moto ulao, maana neno lake Mungu li hai tena sana. Ni heri kuishi katika kunyamaza siku zote na kuacha kuwa katika majibizano makali na watu siku zote. Ni jambo la kupendeza sana. Nasema hivi katika nukuu, jiaminishe katika Mungu ya kwamba Mungu amenifanya kuwa hodari tena sana. Mungu amenifanya kuwa na moyo mkuu katika safari ya kila siku. Mungu amenifanya kuwa shujaa katika vita vilivyo mbele yangu. Mungu amenifanya nisiogope lolote, maana yeye ni kinga, tegemeo na nguvu yangu. Mungu amenifanya nisiwe na hofu wala kufadhaika, maana katika safari atanipigania mpaka nifike mwisho. Hili ni jambo la kupendeza sana. Haina haja ya wewe kuonekana ya kwamba unalia, kusononeka na kuhangaika kwa sababu ya mawazo mazito ulionayo. Mungu yupo nawe, tena atakupigania. Mungu yupo nawe, tena atakutetea. Yeye yupo nawe, tena atakuhifadhi. Hakuna jambo linalomshinda Mungu, mambo yote kwake yanawezekana. Unaweza kuwa kweli umepitia hali nzito ya kukata tamaa, kufa moyo na kukosa kuendelea na matumaini ya kusonga mbele. Lakini kwa sasa nakuja kwako na kusema uwe hodari, uwe na moyo mkuu, uwe shujaa, usiogope, usifadhaike wala usihofu. Ikiwa Baba amekuleta leo kukutoa juzi, jana na mwaka jana kukuweka mwaka huu, ikiwa Bwana amekusaidia kuanza tena upya nusu ya mwaka mwingine, ni mwaminifu. Na pia mipango ya Mungu si kama ya wanadamu. Wanaweza panga ukwishe, wanaweza panga uangamie, wanaweza kutega ukwame, wanaweza chimba mashimo uingie, lakini mipango yake Bwana katika nukuu ni miema sana, tena yenye baraka, tena mipango yake ni mikubwa. Atakulinda tena atakusaidia. Na siku zote amini Mungu yupo pamoja nawe. Licha ya changamoto hizo, siku zote tunakwambia hizo changamoto ni za muda, tena muda mchache mno. Hizo changamoto unapitia si za kuishi milele, hazitadumu. Wewe ukiwa na Mungu utashinda, maana amekushika mkono wako na ataenda pamoja na wewe. Watashangaa kuona ukiketi kwa meza ya kifalme. Watashangaa wakiona maisha yakiendelea. Watashangaa wakiona miradi ingali imesimama, Mungu ameisimamisha haijaanguka. Watashangaa wakiona unapiganiwa na Mungu na mambo yako yanaenda shwari siku zote. Amini Mungu yupo. Mwite Mungu. Na siku zote katika nukuu, usiwe mtu wa papara, maneno mazito magumu, usiwe mtu wa kujibizana kwa mapema na mapesi. Tulia tu, msikize Mungu. Na kwa sababu ya hiyo, kunyamaza si uoga. Kunyamaza si kuwa umeshindwa. Kunyamaza si udhaifu. Kunyamaza si umelemewa. Ni kwa sababu ya maandalizi tu. Na anayenyamaza atakapoanza kunena, utaona mambo mazuri yakitendeka. Na ndiyo nukuu ya matumaini. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Radio Fortune Africa ndiyo redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Asante na karibu popote mlipo. 45 61 468. Hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Nasema hivi, unaweza tuma chochote unachokuwa nacho kufanya kusimama na kituo hiki ili tupate upenyezo wa kufika FM, na zaidi ya yote kununua mtambo wa nguvu transmitter inayoweza kutupa sauti yetu kwa umbali na kwa njia ya FM, na zaidi ya yote kutufanya kusalia hewani daima. Tuma ulicho nacho kupitia nambari hiyo 45 61 468. Mitandao yote inatuma na zitafika kwetu kwa njia bora tena kupendeza. Asante, na imekuwa ni nukuu ya matumaini.